Ni chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hii hapa ya kupata zile info zote ambazo unastahili kuzipata kutoka kwangu kuja kwako. Najua popcorn unazo, mimi juice nazo kwa ajili yako. Cha kufanya ni kukaa nami kwa ajili ya kuweza kuenjoy a lot of the good stories, and aside of that, leo tutapiga story na kijana mmoja hivi wa Kitanzania ambaye yeye ni mtangazaji, anafanya vipindi vyake tunaviona kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na lengo la kumleta hapa najua unatamani kujua ni lipi. Don't go nowhere, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo inabidi uvijue kutoka kwake kuja kwako. Karibu. Sean, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Unajisikiaje kuwa kwenye chamber?
Najisikia niko poa.
Unajisikia uko poa eh? Vibe iko fresh kabisa.
Nitajitahidi kuongea Kiswahili kadri niwezavyo.
Na hilo ndo linalotakiwa zaidi.
Nakubali.
Karibu sana.
Asante kwa ku
No, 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 no. Unaweza kuchanganya, sio mbaya. It's really okay.
Thanks for having me.
Oh yes. Swali gani gumu ambalo hupendi kuulizwa? Kati ya umri na miaka yako? I mean, kati ya miaka yako na elimu yako.
Miaka yangu.
Miaka yako. Una miaka mingapi?
Yeah. Siwezi nikakujibu hilo swali. Siwezi nikakujibu hilo swali.
Kwa nini inakuwa gumu sana?
Sijui kwa nini I don't want people, sitaki watu wani judge kwa sababu ya umri wangu. Kwa hiyo we ndio unaonekana mdogo, basi ndio fikiria hivyo hivyo. Sitaki kujua exactly ni nini.
Oh yeah.
Mimi niwaambiaga watu kama kutaka kujua mimi miaka yangu utasubiri Wikipedia. Kwa hiyo mimi nitaendelea ku grind mpaka siku niandikiwe kwenye Wikipedia miaka yangu au Google hapo.
Yes.
Ndio mimi ndo that's what I'm saying.
Napenda sana your confidence yako.
I mean, you gotta believe in yourself, bro.
Oh yes.
Yeah, unabidi ujiamini sana kwa sababu usipojiamini wewe, nobody else will help you out with that.
Oh yes.
Yeah.
Okay. Karibu sana kwenye chamber.
Asante sana kabisa.
Okay, kwa hiyo mnakuwa mnafanya conversations.
Conversation. Yeah.
Yes, napenda hiyo. Mnakuwa mna discuss vitu tofauti tofauti, na mara nyingi naona mkiwa mna discuss kuhusiana na mahusiano, na kwa namna moja ama nyingine mimi ni shabiki mkubwa sana wa mahusiano.
Yeah. Yeah. Ah, kweli.
Napenda mahusiano sana na na feel comfortable zaidi kuyazungumzia kwa sababu nayaishi.
Ah. Ah.
Yes, ni kitu changu cha kila siku nakifanya na kiishi.
Nakubali.
Sijui unanielewa hapo.
Ah, ah.
Yeah, na moja kati ya kitu ambacho nilikichukua kutoka kwako, ulisema uko single. Tumeanza 2025. Are you still single?
Yes, I'm single.
Yes.
Yeah, lakini I'm open to love this year. Niko wazi
Kupenda.
kupenda mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Nini kilikufanya uwe single? What's the reason behind?
Kwa sababu sijaibahatika tu kuwa na mpenzi, bro. Sio kama nimeamua kuwa single. Hapana, sijabahatika tu. Kwa sababu kila saa nikimpenda mwanamke anasafiri anaenda nchi ya nje. Au sio nikimpenda, nikimkubali. Tuko kwenye ile dating process, ile to go out, tuna hang out na nini Aha.
Yes. Yeah. Yeah.
Wanaisha kwenda nje. Future yao iko nje, wanataka kwenda kusoma, wengine sijui nini, mambo kama hayo.
Yeah. Okay.
Yeah, imenitokea hivyo kama mara tatu.
Kama mara tatu.
Yeah.
Hapa sasa ndio inabidi ujue type yako ni ipi. Wewe wa kwako anaenda nje. Kuna mtu namjua, yaani akiingia kwenye mahusiano wa kwake anaenda Kipangege, mara wako Mbagala, Charambe huko. Yuko huko ndani tunaishi naye. Ni kutoka hapa anapokaa mpaka huko kwa ndugu zake, kwa mashangazi zake ni kama kilomita 300 400 hivi. Yaani hapa hapa town, hawapandi ndege hao. Sean ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya kazi zangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nazipenda sana. Ni mtu ambaye najipush mwenyewe kuamka kila siku kwenda kuhustle kwa sababu najua natamani ni wa retire wazazi wangu, nataka familia yangu enjoy na wajisikie tu faraja kuona mwanao anavyo thrive kwenye the industry ambayo ameingia.
Oh yeah. Yeah.
Although this is the most insane industry to be in, lakini kwa sababu tu changamoto ni nyingi ukiwa kwenye entertainment industry.
Oh yeah. Why?
Siwezi nikasema exactly which one, lakini wewe mwenyewe upo kwenye entertainment industry unajua kuna politics, kuna jinsi ya kuongea na watu, kuna jinsi ya kuishi na watu ili uweze kutembea kwenye kazi zako.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yes.
Yeah.
Mostly wa vijana kama nyie, asilimia kubwa ndoto zao ni kutamani kupata wazungu, wazungu, yes.
Yeah. Wazungu. Yani as in kwa machumba.
Wachumba wa kizungu, wapate pesa, waende mbele.
Sijajua umesikia wapi hiyo, chief.
Wewe una ndoto kama hiyo?
Sina ndoto kama mimi sina type. Yaani mimi yoyote ambaye tukivibe, nikikuelewa, chemistry imeingia, mimi naruka na tunaruka wote.
Yeah. Okay. Ukienda Uswahilini kule mtaani, Tandale wapi, wanawake wa kule mara nyingi wakiona wamepata mwanaume ambaye anakuwa ana Swanglish kama zako ama English friendly, wanaona hapa tumeokota dodo, wanahisi unakuwa na hela nyingi.
Tandale. Mi sina hela nyingi.
Yeah.
Lakini hopefully nikija tena kwenye Chemba, nitasema na hela nyingi.
Chamber. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
I like that. Okay, sasa turudi kwenye mahusiano.
Yeah.
Umekuwa ukipiga story na mabinti wengi, natamani kujua perception zao kuhusiana na mahusiano ni zipi? What their thoughts kuhusiana na mahusiano ama relationship?
Wanawake ambao nimefanya nao, nimekuwa nimewakiongea nao, wengi wapo kwenye mahusiano na wanasema kwamba wao they in love.
Yeah.
Wasichana wote nawaletaga kwenye show yangu, mara nyingi wanasema kwamba wao wanapenda sana mapenzi na wanapenda kuwa in love.
Yeah. Yes.
Yeah, kwa hiyo wapo open na love.
Changamoto iko wapi kwa wanaume?
Kwa kupenda.
Shida yao iko wapi? Yaani mara nyingi kusikiliza stories za mabinti wanakwambia wanaume especially vijana kuna sehemu wanakwama, ndio maana wao inabidi wao wana date watu wazima. Oh yes.
Hiyo ni perception ya kwamba they want a successful guy.
Okay.
Na vijana wengi sasa hivi unavyotuona tunapambana na maisha.
Tunatafuta, yes.
Mimi siwezi nikapambana na maisha yangu hapo hapo nikapambana na mwanamke hapo at the same time. You gotta pick a struggle.
Oh yeah.
Kama unapambana na wanawake au unapambana na maisha. Ukishapambana na maisha, of course utapata wanawake kama wewe ndo unataka wanawake.
Yeah.
Lakini kwa mimi sasa hivi siwezi kuongea wanaume wote, lakini kwa mimi nimeamua kupambana na maisha sasa hivi.
Yeah.
Kama mpenzi akiingiana na hapo sawa, lakini sitakuwa napambana kupata mpenzi. Hapana.
Okay.
Itakuja tu naturally kama akija.
Yes.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo umekuwa ukizisikia, challenges ambazo umekuwa ukizisikia kutoka kwa mabinti ambao umekuwa ukifanya nao kipindi za mahusiano?
Wanasema wanaume wa siku hizi wapo kwenye princess era, kwamba wanataka kuwa treated, wanataka kuwa wanapewa simu, sijui wanapewa sijui zawadi zawadi na nini.
Yeah. Yes.
Na wengine wanasema they're not providers, wengine wanasema they're not good listeners, wengine wanasema they're not empathetic.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Sympathetic sijui inaitwaje kwa Kiswahili, lakini ndio hivyo.
Yeah.
Hizo ndio changamoto so far nilizozisikia.
Okay. Na wewe kama mwanaume unahisi ni kweli hizo ni changamoto ziko?
I mean, changamoto hizo mimi naweza kusema zipo kote kwetu na kwa wanawake pia.
Okay.
Sababu sisi, mimi naamini sisi ni coin moja lakini different sides.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi anachopitia mimi kama mwanaume na anachopitia mwanamke inaweza zikawa vitu same thing.
Same same. Okay. Na wewe kwenye mahusiano unataka kuwa unapewa zawadi kama hivyo?
As is
Like chocolates, baby. Are you good listener kwa mwenza wako?
mimi ndio I'm a good listener. I have a podcast, bro. Kwa hiyo mimi I'm a good listener automatically, bro. Yaani mimi naweza kusikiza sababu mimi naongea na watu kazi kila siku.
Oh yeah.
Umenipata? Kwa hiyo I'm also good listening. Alafu mimi ni kama mimi ni lover boy fulani hivi. Mimi ni kama nikimpenda mtu na kisha I take care of them, I listen, I try to provide as to my capability.
Okay. Yeah.
Yani na provide kwa uwezo wangu.
Okay.
Siwezi nika provide kama sina.
Yeah.
Kwa mimi nahangaika nipate, na kama naelewa kama nahangaika kupata ili nimpe, itakuwa fresh.
Zamani mwanamke alikuwa anapigwa na kanga.
Anapigwa.
Anapigwa na kanga.
Anapigwa na kanga.
Yes.
Yaani anapigwa yani kama
Whatever it is, lakini anapigwa na upande wa kanga. Yaani kupigwa na upande wa kanga, hapigwi makofi, yani hapigwi ngumi. Sijui umeelewa, na mwenza wake. Lakini siku hizi mwanamke anapigwa na bottle za Moet, bottle za Hennessy. Unadhani
ukisema anapigwa na maisha violence au?
sio violence hiyo unayojua wewe. Unadhani kutoka kwenye ile version ya kupigwa na kanga mpaka kwenye kupigwa na chupa za pombe tofauti tofauti na kuamini yale ndiyo mapenzi, changamoto inakuwa iko wapi hapo?
Mimi sijawahi kuwa mtu wa kufanya hivyo, na siwezi nikawa na idea na perspective hiyo.
Yeah.
Although pia na marafiki ambao wanaweza kuwa wanafanya hivyo, na wao wanasema tu kama mimi na hela na hapa, yani ni perception tu yani.
Okay. Mahusiano yana nafasi gani kwa kijana?
Mahusiano yana nafasi gani kwa kijana? Mimi nahisi inamfanya awe more in tune with his emotions au feelings.
Okay.
Yeah.
Na vigezo gani mtu anatakiwa kutumia akiwa anataka kuanzisha mahusiano?
Mimi nahisi tu una subira, just be yourself. Ukiwa yourself, of course utapata mwenza ambaye anakuelewa wewe kama wewe. Ukijaribu kuwa mtu ambaye wewe sio wewe, utapata mwenza alafu siku ukija kuwa mwenyewe anakuacha.
Okay.
Sema wao alinitaka kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya gari, usimuingia na ajili ya gari na pesa. Kwa ndo atakupenda kwa ajili ya hivyo hivyo.
Yeah. Kiingereza kina nafasi gani kwenye mahusiano?
Mimi au unauliza in general?
In general, all are general questions.
Mimi in general sijui, lakini kwangu mimi Kiingereza kina nafasi kubwa kwa sababu ndio lugha ambayo mimi naiweza sana. Sio kama siwezi Kiswahili, naongea Kiswahili vizuri, lakini mimi my romantic language is English.
Na watu wengi wanasema, baadhi ya watu let's say wanasema ukitumia Kiingereza kwenye mahusiano huwa kinanogesha.
Aha. Mimi.
Wanasema mfano ukisema love you, I love you too, iko very romantic.
Aha.
Nakupenda, wanasema kama vile yani una force ya nakupenda, kama ni ugomvi.
Aha. Mi nahisi tu ni uzoefu. Mtu ambaye amezoea kuongea Kiswahili anaisema in a way that's romantic. Mimi ambaye nimezoea Kiingereza nikisema nakupenda, it doesn't sound like, lakini nikisema I love you, it sounds way, kwa sababu mimi naiweza hiyo lugha zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa kila mtu acheze na lugha yake ambayo amezoea.
Ikiwa mtu acheze na lugha yake.
Okay. Turudi kwenye maisha ya kawaida.
Aha.
Ni fursa gani kwa vijana ambazo wanaweza wakazitumia na kupata kipato kwa haraka?
Siwezi nikasema najua jibu la hilo swali kwa sababu sio vijana wengi ambao wanajua wanataka kufanya nini kwenye maisha yao.
Okay.
Wengi wanasubiria tu kuambiwa na wazazi au wengine wanasema ah, nitajua mbeleni.
Yeah.
Kwa hata with my age group, ukiangalia watu wengi sasa hivi bado wanasoma, bado watu wengi hawajui wanachotaka, lakini mimi nahisi wewe usali tu, afu kama una mzazi ambaye ametoboa kidogo akupe connections za kufanya kazi uko corporate jobs.
Yeah. Okay.
Although employment kama tunavyojua it's tough. Kwa hiyo kujiajiri ni ndio the only solution ambayo mimi naweza nikasema ipo kwangu mimi.
Yeah.
Ndio maana mwenyewe nimejiajiri, although nafanya kazi sehemu zingine tofauti, lakini nimejiajiri kwanza kabla sijafanya vitu vingine, na nilivyojiajiri watu kuona kazi yangu ndo nikapata fursa zingine.
Okay. Ulijua lini una kipaji cha utangazaji?
Sidhani kama na kipaji cha utangazaji. Mimi najua tu I love having conversations na naamini through the power of gaining knowledge through the power of conversation.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo sijichukulii kama ni kipaji. Mimi naona tu kwamba I just like this, bro. Yaani najiona kama naipenda sana hii kitu.
Yeah. Okay. Najua haikuanza tu ghafla kama chafya. Yaani haikuanza tu vup vup.
Aha.
Ilikuwa it's a process ambayo ilikuchukua.
Yeah, nilianzaga na TikTok, bro. Nilikuwa nafanyaga TikToks.
Yeah.
Nikafanya TikToks, afu watu wakaniambia, "You look good under camera, you should be a presenter," sijui. Afu mtu akiniambia presenter najua nawaza nini? Nawaza mtangazaji wa weather, TBC, wale systems kama hizo.
Oh yeah.
Nikasema, "Ah, no, me I can't do that. Mimi siwezi kutangaza habari. Sidhani kama naweza utangazaji."
Oh yeah.
Then nikaanzaga kufanya public interviews.
Oh yeah.
Nikaanzisha YouTube channel, nikawa nafanya public interviews in the street, maeneo ya Slipway, wapi. Sasa nikasema, ah, bwana, kufanya public interview jua kali na watu hawapendezi kwa sababu ni jua during the day, watu wanapendeza usiku, afu usiku content inakuwa pata.
Yeah. Ni kazi kupata.
Kwa hiyo nikasema, how do I sit down with people alafu kupiga story tu kama hivi afu bila tuko ndani?
Yes.
Nikaanzisha my podcast, No Trolling Podcast.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
I wanna know ni kwa kiasi gani imeweza kuvuka mipaka ambayo ulikuwa unatamani ivuke.
Ukisema, hebu nieleshe tena hilo swali.
Achievements, yeah.
Achievements za podcast.
Yes.
Aha, ndo mipaka.
Yeah. Yeah.
Mipaka ni kama boundaries. Sasa nikasema, yeah, okay, achievements ya podcast yangu so far nimepata two viral episodes.
Oh yeah.
Just ni kama nime blow up fulani, so nime blow up completely, lakini my content sasa hivi imeanza kuonekana sana kwa sababu kazi nimefanya tofauti, nimefanya kazi na watu tofauti tofauti, kina iRock, nimefanya kazi na Junior FM, nimefanya kazi na mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya kazi na hizi industries, I mean, agency tofauti tofauti zimeniweka on the map, na pia my podcast kama podcast imepata virality au imepata kuonekana sana kwa sababu ya conversations zinakuwa controversial, zinaleta mabishano au kama sijui nisemaje, hivyo hivyo mabishano, traffic tu kwenye account.
Okay. Trafficking. Okay. Nakutajia list ya wasanii alafu watano, alafu unanitajia nyimbo zao.
Hapo itakuwa changamoto, lakini basi twende nijaribishe.
Sidhani kama itakuwa changamoto. Okay. Nay wa Mitego.
Na Mitego, sijui, najua hilo jina ndo, lakini nimesahau nyimbo.
Anafanya muziki wa namna gani kwani?
Na Mitego, ah, Maku, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Ndio hiyo nyimbo Maku.
Yeah.
Yeah, Maku. Yeah.
Sholo Mwamba?
Sholo Mwamba.
Yeah.
Singeli sounds like a Singeli guy.
Uh-huh.
Sijui, lakini najua ni Singeli tu.
Okay.
Aha.
Mzee Yusuf?
Ah, sijui.
Umjui Mzee Yusuf.
Nah.
Okay. Kuna mwingine anaitwa Motra's Future.
Hapana.
Kimbunga.
Hapana.
Kwa wote wafahamu.
So
Okay, list ilikuwa ni hiyo tu, unitajie na kutajia majina ya wasanii alafu nataja ngoma ambazo wameimba.
ah.
Hao wote ni wasanii wa Tanzania.
Aha.
Ehe, wanafanya muziki tofauti tofauti.
Aha.
Kimbunga anafanya hip hop, Motra's Future anafanya hip hop.
Aha.
Nimemsikia nani mwingine? Mzee Yusuf anafanya muziki wa taarab.
Taarab.
Yes, amefanya nyimbo nyingi sana, ni mfalme wa muziki wa taarab nchini Tanzania.
Ah. Aha.
Yaani yeye ndo namba moja kwa muziki wa taarab.
Okay.
So take your time, unaweza ukaingia ukawafuatilia zaidi ukawajua.
Okay. Of course, sasa hivi najitahidi sana kutambua watu ambao wapo kwenye industry.
Okay. So far umeshafahamu mpaka wangapi mpaka dakika hii kwa haraka haraka?
Wasanii au watu kwenye industry.
Wengi wengi. Wasanii.
Wasanii namjua Mocco Genius, nimekutana naye. Namjua Jozi, unaweza kusema ni msanii, DJ Jozi.
Just DJ. Okay.
Nani mwingine wa haraka haraka ambaye nimefanya naye? Nimekutana na the anaitwa nani yule Fine Boy, Fine Boy Ned Music, yes.
A fine boy. Ned Music. Oh yeah.
Nimekutana na, yeah. Nani mwingine? Wasanii sikutana nao sana, lakini watu wa kwenye entertainment industry nakutana nao sana.
Okay. Okay, unakutana sana nao. Safi. Ni vizuri kabisa, au sio?
Yeah.
Ulikuwa wakati wa Chemba mimi kuweza kupiga story na Sean. It was a very beautiful thing na tumeweza kujifunza vitu vingi especially kuhusiana na conversation ambazo yeye huwa anapiga na wageni wake ambao anakuwa nao kwenye podcast yake, na ameeleza vitu vingi vya mahusiano, maisha halisi, lakini pia tumempa swali hapa la kutaja nyimbo za wasanii watano na ametaja anazozijua, na hopefully show inayokuja mbeleni mbeleni huko.
Yeah.